Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Ntibili, kwa jina naitwa Elasto Bernard Mwakalunde. Nina masikitiko na ninaomba serikali tusaidie. Ni kwamba leo zetu tulilofanya la upandaji wa miti kwa ajili ya uhifadhi wa chanzo cha maji ya Kasansa, mto Kasansa, ni kwamba kuna wenzetu ambao wanaishi kijiji cha Majengo, wilaya ya Nkasi. Hawa watu wanakuja kufanya shughuli za kilimo kwenye chanzo cha maji, maana haya maji yanatoka chini, yani chemchemi. Naiomba serikali tusaidie, wafanye mawasiliano na wenzetu wa wilaya ya Nkasi, mkoa wa Katavi, na yani wasele Katavi na mkoa wa Rukwa kwa upande wa Nkasi. Hawa wenzetu waache shughuli za kilimo pale, na pia kuna wafugaji ambao wanaenda kuweka mazizi yao kule ya ng'ombe, maana maruwaga, nao wanatuchafulia maji. Tumepata msukosuko sana kwa mwaka uliopita, mwaka 2022 maji yalipungua kwa ajili ya wao na kata miti hovyo na kuchafua mazingira, kwa sababu shughuli za kilimo anapolima yale maji hayawezi yakatoka kama vile ambavyo umehifadhi. Kwa hiyo naiomba serikali itusaidie kwa hili. Sisi wenyewe hatuna nguvu ya kuweza kuwazuia wale watu, kwa sababu tunapoenda kufanya shughuli za kilimo anakuwa amejipanga kwamba kwa lolote linalowezekana anaweza kafanya. Jeshi la akiba la kwetu hawawezi, ni waoga. Hata hivyo hawana silaha za kuweza kujikimu.
Uharibifu, changamoto tulizonazo kupitia msitu wetu ni pamoja na hao wanaolima mlimani, na pia bado wafugaji wengine wanachukua mifugo yao wanapeleka kule mlimani. Sasa unakuta ule uchafu wote wa mifugo unaingia kwenye vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji unakuta hapo tunasumbuliwa sana UTI, typhoid, watoto kuharisha na kutapika. Kwa mimi ni kwa lwangu binafsi nilikuwa naomba serikali, kwa sababu serikali tuna halmashauri hapa, tulikuwa tunaomba viongozi wa halmashauri wajaribu kuliangalia hili, walete askari angalau waje washtue wale watu waache kulima mlimani.
Yaani sana kwamba unaenda kuchokoza kifo. Tuilinde hii miti ikue. Najua kwamba hii miti kwa sisi wengine pengine haiwezi kutunufaisha kwa sababu tunaelekea kufa, lakini vizazi vijavyo vitakuja kufaidika. Kwa hiyo tuilinde, tusilinde tu hapa hapa, hata kule juu. Ukiona mwenzio anakata mti, toa taarifa. Unatakiwa ukaokote mti ulio mkavu, sio mbichi ukate. Hatutakiwi kukata mti kwenye chanzo cha maji, tuilinde.
Sisi ndio tunaolima kando kando ya vyanzo vya maji, ambao nadhani kwa nyinyi Wanantibili hilo jambo linawachukizeni, hamtaki kulima kwenye vyanzo vya maji. Lakini tunaombeni mzidi kuwa mabalozi wa kuhakikisha kwamba tunalinda hifadhi yetu ya vyanzo vya maji, hususan eneo letu wa mlima wa Liamba lya Mfipa, ambao asilimia almost 90 ya wanaoishi Mpimbwe wanategemea hifadhi hivi kwa kupata maji ya kunywa, lakini wanapata rutuba ya kulima kutoka kwenye eneo hilo la hifadhi.
Kazi ya kulinda mazingira ni kazi yetu sote. Kwa hiyo tusiruhusu mazingira yanaharibiwa. Vyanzo vya maji tunatakiwa tusilime. Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuwa umetoa msisitizo kwamba kuna uharibifu wa mazingira ambao pia ni katika vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji vikiharibiwa, maji yatakosekana. Uharibifu mojawapo ni kulima kwenye vyanzo vya maji. Wako wataalamu wetu wanatuelekeza kwamba tunatakiwa tuwe mita ngapi kutoka kwenye chanzo cha maji? Nje ya mita 60. Nje ya mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji. Hakikisha hakuna mwendelezo wowote wa kilimo, maana kilimo kinaharibu mazingira. Tutakapokuwa tunaona haya, mwenyekiti wa kijiji upo, mtendaji wa kijiji upo, na mawakala wetu wa misitu wa utunzaji wa mazingira wapo. Hizo taarifa zinatakiwa zisambae na hatua zichukuliwe. Tusisubiri mpaka watu wameharibu mazingira alafu tunaanza kulaumiana kwamba ni kina fulani. Hapana. Tukiona tunatakiwa tumchukulie huyo mtu hatua hapo hapo, kwa sababu sisi wenyewe ndio walinzi wa mazingira. Kwa hiyo kwa kile ambacho mwenyekiti amekisema hapa, kile ambacho ni maalum kwa ajili ya upande wa pili wa mlima, kwamba kuna watu wanalima kwenye vyanzo vya maji upande wa pili wa mlima. Wakala wa misitu wako hapo, wameshaisikia na wameshalichukua. Utaratibu utafanyika wa kufanya doria kwa kushirikiana na kijiji ili kuweza kwenda upande wa pili na kuhakikisha kwamba vile vyanzo vya upande wa pili pia tunakwenda kuvilinda. Mawasiliano yatafanyika na utaratibu utafuatwa.